Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze, yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Alhamdulillah.
Kwema?
Alhamdulillah.
Safari Cup. Yes. Msimu wa mabingwa huu, msimu wa pili. Pengine kwa upande wako una kipi cha kuzungumza tangu wameanza mpaka hivi sasa?
Cha kwanza mimi nawapongeza kwa hatua hii kubwa ambao wanazidi kuipiga kila siku, na vijana wanazidi kutoka na vijana wanazidi kuhamasika. Kama leo hapa tumeweza kushuhudia timu 16. Kwa hiyo ni vijana wengi, ukichanganya 11 11 ni wengi. Na ukichanganya wengine pia wamekuja, lakini wenzao wameweza kuwaangusha hawajatimia, lakini vijana wamekuja wengi sana. Na hapa jinsi ninavyoangalia ni quality za wachezaji zipo nyingi sana. Tanzania ina mtaji wa vijana ambao wanajua mpira.
Bwana, baada ya PCM Vesaland FC
Pengine wewe ni mchezaji ambaye umecheza mpira kwa mafanikio makubwa. Pengine unaona sasa kuna akina Mrisho Ngassa wengine kupitia mashindano haya ya Safari Cup msimu wa 2025?
Skauti ya mabingwa 2025 imekuja kivingine kabisa.
Wapo wengi na ni vijana ambao hajawahi kuwaona, lakini hapa wanakuja wanashangaa, ona hichi kipaji kumbe kilikuwa wapi.
Huu ndio wakati wako kijana kuweza kuonyesha uwezo wako.
Kwa hiyo na hapa Mwalimu Seki kaishaandika baadhi ya vijana, na huko mikoani pia alishazunguka sababu alikuwa yeye kule, mimi sikuwepo.
Huwezi jua leo na kesho akatimiza ndoto zako, sio? Kwamba kina Mzize Seka ako pale,
Kwa hiyo vijana ni wengi na vijana nawapongeza kwa kujitolea.
Sawa, kuna ile kauli ambayo inasema kwamba kuna watu wengi sana ambao wanajua mpira lakini wapo mikoani au wapo mitaani, hawajapata platform ya kutoka na kuonekana.
itakuwa ni sababu nzuri kabisa hata wewe ukatimiza ndoto zako siku ya leo. Usiogope, timiza ndoto zako siku ya leo, thubutu, jaribu, onyesha uwezo.
Pengine kupitia hii ya Safari Lager msimu wa 2025, umeona sasa ni jukwaa sahihi kwa vipaji kuweza kuonekana na kuonekana kwa watu wengi zaidi.
Endelea kuvoti mara kwa mara kwa sababu kuna mengi
Yeah, sababu ina hii nani Safari Lager ni kitu ambacho kinaleta kwanza hamasa, na pili kama mchezaji hata yuko mkoani au yuko hapa Dar pia anakuwa na njia ya kutoka, lakini Safari Lager inaweza kumtoa.
kupitia website ya Safari Lager www.safarilager.co.tz. Piga kura, pendekeza mchezaji mmoja, piga kura.
Natolea mfano kama Ndeje ambaye alikuwa mwaka jana Safari Lager. Sisi kama Enjoy Soccer tumeamua kumsimamia na yupo katika chini ya Enjoy Soccer.
Lakini pia
Kwa hiyo bila Safari Lager tusingeweza kumuona Ndeje.
tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Safari Lager _Tanzania, kule utakutana na update mbalimbali, au si?
Kuna jicho la Mrisho Ngassa hapa, kuna jicho la Sekilojo Chambua, lakini pia kuna Simon Msuva, bila kusahau pia watu wengine. Tumeona pia kuna maskauti ambao wako hapa. Pengine kwa upande wako inakupa faraja kiasi gani kuweza kuona kwamba future ya vijana hawa inakuwa kwenye mikono salama?
Kwanza ni heshima kwamba kama Safari Lager kuniteua kufika hapa. Kwanza ni heshima kubwa kwa Madam Pamela ambaye yupo Safari Lager, na pia kwa kusema Simon Msuva, ina maana ni mtu mwingine sasa hivi, anacheza vizuri na bado anacheza, yuko professional. Saikolojia akacheza muda mrefu na anajua mpira. Kwa hiyo yoyote ambaye atachaguliwa basi hajachaguliwa bahati mbaya. Kwa hiyo atakuwa ni mtu mwenye kipaji na ataonyesha kiwango kizuri kuelekea mechi ya Yanga.
Sawa, na neno la mwisho sasa kwa wale ambao watapata bahati ya kuchaguliwa kati ya wale mabingwa 22 ambao wanatafutwa, una lipi la kuwaambia?
Kikubwa waje wafanye kazi, na Safari Lager wameweza kuwaamini, na waje wajitume, wajue kitu gani ambacho kinaweza kuwapa nguvu zaidi na kuweza kufika mbali katika maisha ya soka.
Sawa, Ngassa, nje na hili ambalo linaendelea kwenye hii Safari Lager Cup, kuna mengine ambayo yanaendelea. Tunajua kwamba tupo kwenye msimu wa ligi unaelekea mwishoni mwishoni. Pengine kwa upande wako ligi yetu namna ambavyo unaiona imepiga hatua, kuna kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki?
Ligi ni nzuri na ligi inaendelea vizuri. Sioni kama kuna sehemu ambayo tayari ishaharibika, lakini naona ligi ni nzuri na inaendelea vizuri na timu zote ziko vizuri.
Sawa, pengine wachezaji wa kigeni ambao wapo kwenye ligi yetu wana kitu gani ambacho wanakiongeza sasa kwa wachezaji wazawa ambao vipaji ni vingi kama ambavyo tunashuhudia?
Kwa nani sema kwa wachezaji wa kigeni, kwa sababu wanajua kwao ni mbali na wamekuja hapa kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kila mgeni ambaye kasajiliwa katika timu kubwa au timu yoyote, lakini ni mgeni, unakuta anafanya kazi kubwa kwa sababu anajua kaja hapa ili aweze kuishi hapa lazima performance yake iwe kubwa.
Wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza mpaka nje ya nchi. Pengine kwa upande wako una kipi cha kuwashauri pia wachezaji vijana ambao wako Tanzania, hasa hao ambao wapo kwenye mashindano ya Safari Cup?
Okay, Vasaland tayari washachukua chakula Vasaland.
Kikubwa wajitume, kwa sababu mpira bila kujituma huwezi kufika popote.
Bwana,
Kila kitu ni nia na kusubutu.
mshikamano, mshikamano.
Kwa hiyo mimi nadhani wakifanya vizuri zaidi wataweza kufika mbali katika malengo ambayo mtu yote kajiwekea. Ni mechi itakuwa nzuri kwa sababu itakuwa ishajua maamuzi kwamba nani anaweza kuchukua ubingwa, kwa sababu mpaka sasa nadhani point wanalingana bila kukosea.
Simba amezidiwa pointi 1.
Ya Simba kazidiwa point 1. Kwa hiyo ni mechi ambayo itajua haba huyu kaishaongoza ligi, hata akifungwa anachukua.
Sababu mechi bado 3-3 nadhani kitu kama 2-2.
2-2 Kabla ya kukutana wenyewe.
Si mbili alafu ile ndio kwa tatu, si ndio tatu hizo? Umeona? Kwa hiyo mpaka hapo labda mmoja akipoteza zote mbili, mwingine kashinda zote mbili, na maana kashakuwa bingwa. Kwa hiyo nadhani maamuzi zaidi ikifika hiyo siku ndo Watanzania wote watajua nani ataweza kuchukua.
Pengine pressure inakuwaje kwa timu ambayo kwa mechi kama hii kuwekwa siku ya mwisho kabisa ya ligi ya msimu, kwa sababu tumeshashuhudia mara kadhaa, lakini imekuwa ni nadra pia kuiona mechi hii ikiwa ya mwisho ya msimu.
Pressure lazima iwepo, lakini katika mechi za Simba na Yanga mara nyingi pressure zinakuwa kwa mashabiki, lakini mchezaji kama akashajua kazi yake ni nini, na ni mechi rahisi sana kushinda mechi zote, kwa sababu ni mechi ambao unakuta wengine wanakuwa na pressure, wewe una pressure. Kwa hiyo inakuwa ni mechi rahisi sana kufanya vizuri.
Ngassa ni mmoja kati ya watu ambao walishawahi kuweka ahadi kwenye mechi hizi za dabi, na inakumbukwa ahadi hiyo na ulifanikiwa kuipiku ile ahadi kabla haijatimia. Pengine kwa upande wako inapokuwa kama hivi, mchezaji anaweka labda nadhiri, nikikutana na fulani lazima nifunge au nisipofunga itakuwa hivi. Pengine kwa upande wako kuna kipi cha kuzungumza kuhusiana na mambo kama haya?
Kwa mimi binafsi mechi zangu huwa nacheza mazoezi. Kama tunaelekea labda mchezo kama huu labda wa dabi tarehe 25, najua sasa hii wiki naenda kucheza labda dabi. Umeona? Kwa hiyo wiki hii yote lazima ni train, na train kufunga, na train kukimbia, na train, yani vitu vyote ambavyo najua kwenye mechi vitaweza kutokea. Kwa hiyo nishafanya vile basi kwenye mechi najua kabisa leo naenda kufunga, leo naenda kutoa pass. Kwa hiyo vile vitu vyote vinanionyesha yani kama mtu anavyoota ndoto. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni mchezaji mwenyewe kujiandaa kabla wiki moja, kujua kwamba sasa hii naenda kukutana na mechi aina gani, naenda kukutana na mtu gani. Mfano kama Beno Ngassa ambaye yuko prison. Kwa hiyo mimi ndo naomba bana, mechi unakutana na mtu fulani, mtu fulani anatumia uwezo huu, udhaifu wake ni huu.
Yes.
Kwa hiyo unakuta sasa akifanya yale anakuwa tayari kashani. Kwa hiyo unakuwa unamsoma mtu ambaye unaweza kukutana naye.
Anakuwa bora. Unasema kwamba dabi ndio mechi bora zaidi kwa wachezaji, mechi nyepesi umesema ni mechi nyepesi.
Ya, mechi nyepesi.
Pengine mechi hii watu wanasema kwamba ni maisha ya watu, kwa maana mashabiki, wachezaji, lakini pia viongozi. Tulishuhudia pia baadhi ya viongozi wakiondoka kwa sababu ya mechi hii. Pengine pressure ambayo ipo hivi sasa, una kipi cha kuzungumza kwa viongozi lakini pia kwa mashabiki?
Yaani ndio maana nasema kwamba pressure ipo kwa mashabiki sana. Na pia ni mechi ambayo inaweza ikakupandisha na mechi inaweza ikakushusha. Kwa hiyo mchezaji ni wewe mwenyewe jinsi ulivyojiweka. Kama je, nitaweza kuperform vizuri, kumfurahisha yule shabiki ambaye yupo jukwani. Sababu of course mashabiki huwa wanaumia, na mimi binafsi nilikuwa nacheza kwa sababu kwa ajili ya mashabiki. Yaani sitaki mashabiki waondoke wameumia uwanjani kwa ajili yangu. Kwa hiyo nakuta nafanya kitu kikubwa zaidi ili mradi yule shabiki aliyokuja uwanjani aweze kupata kile kitu ambacho alikitarajia kutoka kwangu kuliko kurudi nyumbani ameinama. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa napambana kuweza kuhakikisha kwamba timu yangu iweze kupata ushindi na kuahidi chochote kwamba kitu fulani naenda kukifanya kwenye uwanja na nikafanya, kwa sababu nilikuwa na moyo wa kujiamini na kusubutu.
Pengine kuna tukio lolote ambalo unalikumbuka kwamba kwenye dabi bwana Ngassa nilishawahi kufanya hivi?
Nakumbuka tu ambao nilisema nitachoma nyumba zangu moto nisipowafunga Simba, na bahati nzuri nikawa nimefunga. Kwa hiyo kitu kile mashabiki walikuja nyumbani, lakini baada ya kufunga goli wakaondoka.
Walikuja mapema kusubiria mechi.
Ya, walikuja nyumbani kusubiria mechi itakuwaje.
Sawa. Na kitu gani kingine, pengine mchezaji yupi ambaye alishawahi kukupa wakati mgumu sana kwenye mechi hizi za dabi kwa upande ulipokuwa Simba lakini pia ulipokuwa Yanga? Mpinzani mgumu zaidi.
Wachezaji ni wengi ambao pia nilikutana na Shabalala ambaye alikuwa pia ana push, anakaba kwa akili mpaka leo bado anacheza. Ni mchezaji ambaye aliweza kunipa ugumu kidogo, lakini mimi pia nilimzidi vitu vingi.
Ulimzidi vitu vingi. Ngassa ni mchezaji ambaye anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote kwa upande wa timu ya taifa, na tunaona rekodi hiyo imedumu kwa vizazi na vizazi. Ni muda mrefu sasa Ngassa hayupo kwenye timu ya taifa. Una kipi cha kuambia vijana ambao wanawakilisha timu ya taifa ya Tanzania ambao pia wanainyemelea rekodi yako?
Na imani rekodi imewekwa ili ivunjwe, na bahati nzuri kwamba watu ambao wapo karibu na hiyo rekodi ni vijana wangu mimi. Kama Msuva ni kijana wangu, ni rafiki yangu, yani toka nimeanza mimi kucheza basi yeye yupo nyuma yangu. Kwa hiyo nampa ushauri, tunashauriana. Hata akibadili namba leo basi bwana mjomba, namba nyingine badilisha. Kwa hiyo ni watu ambao wapo karibu. Kwa hiyo hata kama rekodi akija kuchukua Msuva, akachukua Samatta, ni watu wangu wa karibu. Kwa hiyo bado ipo nyumbani. Na pia watu ambao pia wanachipukia pia wanaweza wakafikia ile rekodi na kuivunja, hata kama Msuva akaipita mwingine akaja, kwa sababu ndio sifa ya Tanzania. Sifa ya Tanzania inatakiwa tupate wafungaji wanaofunga magoli mengi zaidi. Mfano kama leo Ronaldo kule Ureno ana magoli mengi. Kwa hiyo ni sifa katika nchi yake. Kwa hiyo kama leo akitokea Msuva akapita hata magoli 10, kwa hiyo ni sifa kubwa sana kwa Tanzania. Sio sifa kwamba familia ya Msuva, hapana, ni familia yote ya Tanzania. Hata mimi pia natamani wao pia waweze kuipita ile rekodi, kwa sababu Sisi katika nchi zingine hizi hata Uganda, Kenya, ina maana rekodi ya goli 25 walishavuka. Kwa hiyo tupigane, tuwape sapoti mashabiki, wasio wanawazomea, wasiwakatishe tamaa, wasimkatishe tamaa Msuva wala Samatta. Wawape sapoti kwa sababu ndio watu wanaokuja kupigania taifa letu.
Sawa. Na neno lako la mwisho kwa wale wanaosimamia mpira, kwa sababu tumeona timu zetu za taifa zimefuzu kwenye mashindano mbalimbali back to back, tofauti na ilivyokuwa miaka ya zamani. Pengine una kipi cha kuzungumza kwa viongozi wa TFF, bodi ya ligi pamoja na serikali kwa ujumla?
Kikubwa wanafanya vitu vyao vizuri, japokuwa sisi mashabiki tunaweza tusivione, lakini kwa kuwa angalia Simba kafika fainali, sio jambo dogo. Angalia Yanga mwaka jana, si mwaka juzi aliingia fainali, sio jambo dogo. Angalia timu ya taifa imefanya vizuri AFCON, umeona tumeingia AFCON, kwa hiyo sio jambo dogo. Kwa hiyo viongozi sawa, kila binadamu ana madhaifu yake, lakini kikubwa tuangalie mafanikio yetu, je, yanaenda wapi? Kwa hiyo mafanikio kama ni mazuri, mabaya huwa yanafunikwa. Kwa hiyo mimi nadhani Watanzania pia tuwaunge mkono viongozi wa Yanga, Simba na TFF ambao wanaweza kulipeleka gurudumu hili letu pale mbele, na pia Mama Samia naye asichoke, aweze kusupport vijana wake waweze kufika mbali.